Na pahali pa kaburi na ambako ilikuwa ni mahala pa mwisho pa kumpumzisha Breda Gatwiri, pale kulijawa majonzi, huku wengi wakilia kutoka wacheshi wenzake kama vile Nachion ambaye ameshida akiwa MC wa siku. Nyachio ameshida akionyesha nguvu na ujasiri mkubwa sana, lakini pale ambapo ilifika na wakafika karibu na kaburi lake Gatwiri, Nyachio alionekana kuishiwa na nguvu. Nyachio akaanza kulia, kile kilio kikafika na kuwashika wengi, ikiwemo dadake Gatwiri, mamake Gatwiri, babake Gatwiri, mamake Gatwiri, pamoja na watu wengi ambao walikuwa mahala pale. Watu walianguka kwa machozi na kilio kikubwa sana kikafurika katika eneo hilo la Kithoka katika kaunti hii ya Meru. Ni kitu ambacho si cha kawaida sana, kwa sababu ni mtoto mdogo, ni mtoto ambaye miaka yake ni kidogo sana na ameacha ulimwengu. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiliwacha wengi wakiwa na majonzi makubwa tena sana. I see.
Kwamba mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo. Mungu wetu, tunakaribia kutamatisha ibada yetu ya siku ya leo. Ewe Baba, ndiposa tunazidi kuomba neema ya kipekee Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila wewe hatuwezi. Katutie nguvu, katie familia hii ewe Baba faraja ya kipekee, na wako Mtakatifu ewe Mwenyezi Mungu akatawale, akawafariji katika mioyoni mwao, akaongoze katika kila hatua ewe Baba. Na hili pengo ambalo limeachwa na mpendwa wao Mwenyezi Mungu, naomba ya kwamba ukalijaze ewe Mwenyezi Mungu, na ukawatende mambo makuu. Mwenyezi Mungu, hili jambo halitawashusha moyo, hata kama wamepitia katika maji mengi, wamepitia katika ewe Baba moto, haitawashoma. Utawatenda mema na utawashikilia. Pokea sifa, pokea dhama zote katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na tumeshukuru.
Nataka niweze kusoma andiko. It's okay to cry. It's very much okay to cry. Listen to this. The body is taken back from where it came from. Genesis 3:19, for out of it, that is the dust, was it taken from. For dust, you man, you came from the dust, and to the dust shall you return. Ecclesiastes 3:20, for all go unto one place, all of us shall return to one place. All are of the dust, and all turn to the dust again. So we shall say the dust to the dust and the ashes to the ashes. Tutaanza na wahubiri ambao wako hapa, then tutaingia kwa familia. Kile tunatenda ni kile ambacho Biblia imetuagiza. Mchanga utarudi kwa mchanga na majivu itarudi kwa majivu. Tusaidie familia waweze kukaribia katika jina la Yesu Kristo. The clergy can do it. Then let's have the family. Tukuwe na watu wa kuwasaidia tafadhali, mpaka mtu asikie amefanya kile kilimlete. Ukifanya hiyo ni part ya therapy ya kupona kwako.
No, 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 no. Mama aletwe, mama akuje karibu. Mama aletwe.
Saidia mama tafadhali, na huyu mtoto ashikiliwe.
Mtoto anaweza ondolewa huyu.
Mama aletwe.
Huyu mtoto anaweza rudishwa hapo nyuma kidogo. Fanya hivyo ndio upate therapy. We can be having the song.
The other members of the family come. Members, family members, wakuje wote hapa. Fungueni mchanga hapo. Ilikuwa unaenda. Family members kwanza.
Naomba vijana wakuje pande hii tuendelee kuchangamkia.
Ngoja kidogo.
Vijana sasa.
The close friends, the very close friends.
Ile ile
Excuse me.